Leo UVIWATA Songea tulikuwa na kikao ambacho mwenyekiti alikifungua na kukiendesha kikao kazi ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya kujipanga na kufanya kazi kwa muda huu ambao tayari sasa umefika wa kufanya kazi. Ndugu mtazamaji, kikao kilikuwa kizuri, kilikuwa chenye kupendeza, ambacho kilikuwa kina maamuzi ya utendaji na kujipanga katika kamati zote za wilaya Songea na utendaji wake. Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, mwenyekiti amepokea maoni na kufanya kazi kwa watu wote ambao walikuwepo hapo na kuyafanyia kazi na kutoa majibu na kupanga mikakati ni jinsi gani ataendelea nayo. Watu walitoa ushauri mbalimbali na pia watu tulikubaliana mambo ambayo yalikuwepo.
Naomba tutakapoamua kwenda twende, asionekane mmoja akarudi nyuma kwa itikadi ambazo zitakuwa hazina mantiki. Tukisema bwana, tutafanya labda ishu moja mbili tatu kwa maslahi ya UVIWATA MC, yani wote liwe hili, tusiwe na itikadi.
Umoja
Naye mwenyekiti akasema
mapato na matumizi. Leo tulikuwa tujui mwaka huu ukiisha tutakuwa na kiasi gani. Tunategemea kamati hii iwe na ceilings kwamba tunacheza kwenye eneo hili, vyanzo vyetu ni hivi. Narudi kwenye ile la watu kwa sababu ni sehemu muhimu sana. Hawa ndio wanaweza kufikiri kwa kina, nani atusaidie jukumu hili kwenye eneo hili. Kukagua miradi, kufanya ziara za mara kwa mara.
wajumbe wote kwenye hizi kamati walizungumza na wakaweza kutoa mapendekezo na kuamua mikakati mbalimbali na vikao kufanya mara kwa mara kila wiki ya mwisho wa mwezi ili kujipanga na kusema yale ambayo wameyaona na yale yanayotakiwa kutekelezwa. Ndugu msikilizaji na ndugu mwana UVIWATA, tunatakiwa kukamilisha yale ambayo tunashauriwa hapa. Wako Andrew Maranga wa UDF TV.